Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Basi imempendeza Mungu siku ya leo mimi nanyi ndugu zangu ambao mlioko mahali hapa na wengine ambao mnanitazama saa hii kupitia mitandao ya kijamii, kupitia online TV. Bwana Yesu apewe sifa wote kwa pamoja.
Amen.
Basi kwa dakika moja acha tumshukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho Mungu amekikusudia siku ya leo, ili nije ni share nanyi kwa habari ya jambo zuri ambalo Mungu amekusudia nizungumze nanyi na ujumbe ambao Mungu amenipa nizungumze nanyi katika siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua majira haya wengine wamelala ni usiku, wengine ni mchana, wengine ni asubuhi, wengine ni jioni, kila mmoja kwa majira yake na kutokana na mahali wanapoishi majira yametofautiana, lakini acha nimshukuru Mungu wote kwa pamoja majira haya. Basi hebu tuombe hapo ulipo. Baba, katika jina lako Yesu ninasema asante kwa mapenzi yako yaliyo makuu. Bwana, nalibariki jina lako majira haya na nyakati hizi. Asante kwa ajili ya ndugu yule ambaye yupo katika nchi ile, yule yupo katika mkoa ule, yule huyu yupo katika bara lile, huyu katika bara lile. Lakini wote kwa pamoja Bwana ni tunawakabidhi mikononi mwako. Hata nasi tuliopo mahali hapa ambao Mungu tuna shauku ya kusikia neno hili. Mungu, tunaomba neema yako ikae pamoja na sisi. Katika jina la Yesu tumeomba tukijificha damuni mwako. Na pigiza upofu kila mapepo na mizimu yote ambayo kazi yao kukamata mitandao ya kijamii. Katika jina la Yesu, neno hili na maombi haya na ufunuo huu, Mungu ukatembee kila mahali, kila duniani kote, na hakuna wa kuzuilia. Nimenena haya masikio yafunguke, nimenena haya macho yafunguke, nimenena haya fahamu zifunguke. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa leo kuna kitu ambacho cha muhimu sana ambacho Bwana amenipa kuja kukushirikisha wewe mtazamaji wangu na wewe ambaye ulioko mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi kama upo mahali popote ambapo unanitazama sasa, kama una notes popote alapo ulipo, una daftari lako la kuandika notes zako, kama una Biblia yako basi waweza kukaa navyo karibu wakati ambapo tunaenda kujifunza vitu fulani ambavyo Bwana ametupa ili upate kujua namna gani ambavyo dunia inavyoelekea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi mimi ninaye kuletea ujumbe huu ambao Bwana amenipa siku ya leo. Ninaitwa mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Matajiri. Mtume na nabii Matajiri. Napatikana Morogoro, Tanzania. Haleluya.
Amen.
Napatikana Morogoro, Tanzania. Ninatumika katika madhabahu ya HVT Miracle Church Worldwide. Ni madhabahu ambayo ninasimamia mwenyewe. Mungu alinipa mimi mwenyewe na mimi mwenyewe ndiyo mkurugenzi wa hiyo huduma. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi kwa haraka haraka nataka nikupe kichwa cha habari wewe ambaye ulikuwa unatafuta notes, najua tayari unazo. Tunajifunza kitu fulani ambacho Mungu ametupa. Kuna ujumbe ambao Mungu ametupa, lakini huo ujumbe umebeba kichwa cha habari unasema nini maana ya prophecy? Nini maana ya prophecy? Kwa Kiswahili nini maana ya unabii? Nini maana ya unabii? Nataka nikufafanulie vizuri nini maana ya unabii? Nini maana ya prophecy? Sasa leo nataka nikufafanulie vizuri kwa ukaribu, ndugu mtazamaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hebu kwa haraka haraka ninaomba twende kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ninaomba mnisomee hapa studio.
Neno la Mungu linasema hakika Bwana Mungu, neno la Mungu linasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Ongeza sauti kidogo. Ndiyo. Anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi manabii siri zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu hatafanya jambo lolote. Rudia kidogo, karibu na maiki hapo ili watu wasikie.
Neno la Mungu linasema,
Katika kitabu gani ili watu wajue kwamba tunasema haya kutoka kwenye Biblia.
nasoma Amosi 3 mstari ule wa 7,
Amosi 3 mstari wa 7, ndiyo.
hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
bila kufunulia watumishi wake manabii siri yake.
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana yake Mungu anatuambia siku ya leo, Mungu anatuambia majira haya, wengine ni asubuhi, wengine ni mchana, wengine ni jioni, ya kwamba hataweza kufanya jambo lolote Bila kuwafunulia manabii wake siri yake.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kuna kitu ambacho Bwana amekuja niseme nawe siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Nataka nizungumze na wale ambao wamekuwa wepesi kupokea kila prophecy inayotolewa na mtumishi yoyote. Leo nataka nizungumze na wale ambao kazi yao kusikiliza na kupotosha, na kila prophecy inayotoka inachanganya akili zao, inachanganya maisha yao. Prophecy inafika mahali ikitolewa prophecy, wengi wanatoka mpaka kwenye njia ya imani yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa haraka haraka, kabla sijaendelea, naomba twende kitabu cha Waibrania 11. Hebu funua Biblia yako hapo ulipo, twende kitabu cha Waibrania 11. Tumesoma kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Sasa nataka twende kitabu cha Waibrania 11 mstari ule wa kwanza. Kuna kitu nataka tukiseme. Kabla sijaendelea kukupa kichi ambacho Mungu amenipa, nataka tujifunze tupate mwongozo kupitia mistari ya Biblia. Biblia inasemaje?
11 mstari wa kwanza, neno la Mungu inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Ndiyo. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo maana yake, kumbe imani tunaamini kitu ambacho hakionekani, bali tunataraji kionekane. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa imani tunaamini kwamba hiki kitu tunaamini kipo, ila bado hakijatokea.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nizungumze na wale watu wachache ambao wamekuwa ukipokea prophecy kutoka kwa mtumishi kupitia kwenye mitandao, kupitia kwenye TV, na wewe unaibeba kama ilivyo, inakuchanganya ufahamu wako. Haleluya.
Amen.
Angalia hiyo prophecy ambayo mtumishi yoyote ametoa. Kwa mfano, niko mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Nina uwezo wa kutoa prophecy juu ya dunia, juu ya nchi yoyote. Haleluya.
Amen.
Lakini je, hiyo prophecy juu ya dunia hasa inalenga nchi gani? Haleluya.
Amen.
Angalia hiyo prophecy isikuchanganya akili yako. Katika kuongea hiyo prophecy, je, ameongea hiyo prophecy, hiyo prophecy inaenda nchi gani? Dunia ina pande nyingi, kuna mashariki, kuna kaskazini, kuna kusini, kuna magharibi. Tuchukulie mfano magonjwa ya COVID-19. Haleluya.
Amen.
Gonjwa la COVID-19 lilitabiriwa, watu walitoa prophecy, watu walitoa unabii. Lakini target kubwa ugonjwa wa corona, kuna mahali ulianza na kuna mahali umeangamiza zaidi kuliko mahali pengine. Sasa angalia hiyo prophecy inayotoka juu ya dunia. Je, ina target wapi? Tambua katika dunia, nataka nije nitoe kitu fulani ambacho Bwana alinisemesha nami siku ya Jumapili iliyopita. Haleluya.
Amen.
Ya kwamba katika dunia kuna mataifa sita, kuna mataifa sita ambayo hayo mataifa sita yana kibali na Mungu. Kwa sababu katika hayo mataifa sita kuna tabia ambazo Babeli nani ambaye ni mama wa makahaba, hizo tabia bado katika hizo nchi viongozi wa hao nchi hawajaweza kukubali tabia za Babeli mkuu. Hawajaweza kukubali tabia za shetani. Sasa hayo mataifa ni mataifa ambayo yanayolindwa na malaika wake. Sasa angalia prophecy ambayo inayotoka. Cha kwanza angalia, je, upo nchi gani? Upo dunia gani? Upo wilaya gani? Upo mkoa gani? Je, na hiyo prophecy imelenga wapi? Dunia ni kubwa, lakini katika dunia kuna nchi, kuna mikoa, kuna wilaya, kuna vijiji, kuna mitaa ambayo Mungu anaifunika. Anasema katika Biblia yake katika Amosi 3 mstari wa 7, anasema kwamba hakika Bwana Mungu hataweza kufanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii wake siri yake. Sasa nataka leo nizungumze na kitu na dunia, kitu ambacho shetani amekipanga. Nataka nizungumze na ulimwengu juu ya shetani, kitu ambacho alichokipanga. Shetani amekusudia mpango mbaya sana juu ya dunia. Hasa amekusudia kulipiga kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wangapi wananielewa?
Amen.
Sasa shetani amekusudia kupindua kanisa kupitia akili za wakuu wa dini. Haleluya.
Amen.
Sasa leo nataka nije nifafanue kitu kizuri, kwa sababu najua wapingao wapo, najua kuzimu ipo kwa ajili ya kupinga, ila nimetumwa kwa ajili ya kuhakikisha hawa wapingao siku moja watanyooka tu. Haleluya.
Amen.
Sasa leo ninazungumza neno hili, yamkini wengi wananifahamu kama Matajiri, yamkini wengi wananifahamu kama nabii Matajiri, mtume Matajiri, lakini leo nimetumwa kama mjumbe wa Bwana, sio tena Matajiri kama unavyonijua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na neno hili wakati Bwana ananiambia, akaniambia hakikisha unazungumza na watu wa duniani. Haleluya.
Amen.
Shetani ameng'ang'ana katika vitu ambavyo wakuu wa dini na wakuu wa nchi wamekuwa waking'ang'ana navyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumekuwa tukikalilishwa vitu ambavyo shetani, wakuu wa dini na wakuu wa makanisa wameona kwamba hivi vitu ni dhambi na hivi vitu sio dhambi.
Lakini shetani amegeuza. Haleluya.
Amen.
Shetani amegeuza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani amegeuza vile vitu ambavyo wanaona kwamba hivi ndio dhambi, lakini leo hii vimegeuzwa, na ndio maana unakuta watumishi wa Mungu vitu ambavyo wao wamevikalili hawafanyi, wanafanya vitu vingine ambavyo vya uovu vya kumkashirisha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Wamekuwa wakitengeneza sheria, alafu hizo sheria ambazo zilikuwa wanazitengeneza wenyewe zinawabana. Haleluya.
Amen.
Dunia imekuwa imefungwa ufahamu. Cha kwanza, dunia inapinga manabii. Haleluya.
Amen.
Cha kwanza, dunia inapinga watu wanaoona. Kwa sababu gani? Watu wanaoona wamepewa ufahamu wa kusikiliza siri za Mungu, ufahamu wa kutambua siri za Mungu. Biblia watu wanavyoisoma wanaisoma kama gazeti, lakini nyuma ya andiko moja kuna maandiko zaidi ya 1000. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa leo nataka nizungumze na mtu mmoja kwa habari ya prophecy. Haleluya.
Amen.
Ninaposimama kuzungumzia prophecy, ninasimama nasema, wewe sikiliza. Siku ya kwanza ulipozaliwa mama yako alikuzaa, lakini wakati anakuzaa alikukabidhi kwa wachawi wenzake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa ninavyokuambia, mama yako ana mpango mbaya na wewe kwa sababu mama yako ni mchawi. Haleluya.
Amen.
Wakati unatolewa hiyo prophecy, huyo mama yako mzazi ana miaka 60 na wewe una miaka 40 au miaka 30. Kama huyo mama yako mzazi angekuwa mbaya, angeweza kukuua tangu siku ya kwanza anayokukabidhi kwa wachawi. Na kutolea prophecy kwamba namuona baba yako ni mchawi, tena ni mtu mbaya sana katika maisha yako. Je, nimeona kwamba baba yako ni mchawi, ninakusaidiaje ili baba yako aache uchawi? Halo.
Halo.
Kwa hiyo prophecy nyingi zimekuwa zikileta ugomvi kwenye ndoa. Prophecy nyingi zimekuwa zikileta ugomvi kwenye familia. Prophecy nyingi zimekuwa zikileta ugomvi kwenye mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini?
Amen.
Unakutana na familia ina watoto 10. Haleluya.
Amen.
Baba na mama wamekutana, wameoana, watoto 10. Wamepishana kidogo, amekwazika kidogo, kama ni mama au baba. Anaenda kwa nabii, nabii anakuambia umekosea kuoa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nabii anakuambia umekosea kuoa. Sasa prophet au apostle au teachers au pastors wanakuambia kwamba umekosea kufanyaje? Kuoa. Sasa wakati wanakuambia umekosea kuoa, una watoto 9, alafu anakuambia achana naye, tafuta mwanamke mwingine. Je, yule mwanamke na wale watoto 9 wanaenda wapi? Halo. Kwa imefika mahali watu wanaamini manabii kama hao, wanawasikiliza manabii kama hao, inafika mahali wanapotea.
Halo.
Kwa wakiona kama prophet ambao bado hatujajulikana katika dunia kama sisi, unamwambia mtu hebu mrudie mume wako uliyomwacha, hakikisha unarudiana naye, unamwomba toba, anajua wewe sio nabii. Bado anatafuta wale manabii ambao wanaachanisha ndoa kwa sababu ya uchungu wa maisha. Maisha sawa ni magumu, sawa ndoa ina changamoto fulani. Kama nabii umeona sawa alikosea kuoa, unawezaje kuomba toba mahali ulipokosea? Unawezaje kutengeneza na kuomba rehema kwa Mungu ili aweze kuweka sawa? Halo.
Halo.
Natamani nizungumze na Mungu na nitakuwa na mfumo wa mfululizo wa mambo haya ili somo alitaisha leo, bali kuna kitu nataka nifungue ufahamu mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, kuna prophecy ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya maangamizi ya dunia. Haleluya.
Amen.
Wapo waliotabiri juu ya maangamizi ya dunia. Haleluya.
Amen.
Lakini wapo walioangamia, lakini wapo tunaoishi mpaka leo na tunatamba, hatuna mpango wa kufa hata kesho. Haleluya.
Amen.
Je, prophecy zinazotolewa juu ya maangamizi ya dunia, wewe ambaye unayetetemeka juu ya hiyo prophecy, ukiona unatetemeka, ukiona unaogopa, cha kwanza ujue wewe mwenyewe huna Mungu ndani yako. Hata kama ni mfungaji, hata kama ni mwombaji, unatetemeshwa na prophecy ambayo inasema maangamizi ya dunia yanakuja. Hayo maangamizi ya dunia, je, yapo kwa ajili ya nani? Kuna maangamizi ambayo Mungu anayaruhusu, kuna maangamizi ambayo shetani anayaruhusu. Nataka nikufafanulie juu ya maangamizi ya shetani na maangamizi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maangamizi ya aina mbili ambayo yanapangwa na miungu hawa wawili. Mungu mmoja ambaye ni Mungu aliyeumba dunia, na huyo Mungu mmoja ambaye ni Mungu wa ulimwengu wa watu, ambaye huyo Mungu ambaye na yeye aliumbwa na huyo Mungu ambaye anajifanya kuitwa Mungu, ambaye ni shetani. Shetani anapokusudia jambo lolote, mpango wake ni kuangamiza wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anapotaka kuleta maangamizo, maangamizo yale yapo special kwa ajili ya watu waliomwasi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake shetani anapiga vya Mungu na Mungu anapiga vya nani? Vya shetani na wale ambao wasiosimama vizuri na Mungu.
Sasa maangamizi hayo ambayo watu wamekuwa wakishare, wakiwatumia watu juu ya prophecy zinazoendelea kwamba kwa habari ya mambo ya giza, mambo ya mtandao, kwamba dunia inaenda kuangamia. Lakini je, dunia inaangamia? Maana yake wewe unayetetemeka, wewe unayeogopa, wewe ndio utakayeangamia.
Amen.
Ila ukijijua ndani yako kwamba ndani yangu mimi nina Mungu, ndani yangu mimi nimesimama imara, ninafunga, ninaomba, nimesimama na Mungu wa kweli, Mungu ambaye haabudiwi na mailuminati, Mungu ambaye haabudiwi na mafrimason, Mungu ambaye haabudiwi na mizimu, Mungu ambaye ninamuita anaitika, Mungu aliyemuumba Adamu, Mungu aliyemuumba Ibrahim, Mungu aliyemtumia Isaka na Yakobo. Ukiamini kwamba huyo Mungu unayemtumikia, shetani hawezi kukuangamiza. Maangamizi yao yatakuja sawa duniani. Dunia itakayoangamizwa, nchi itakayoangamizwa, mikoa na wilaya na mitaa ni ile ambayo inayomwabudu shetani. Ila wale waliosimama katika Mungu, dunia haiwezi kuwa na kiza. Dunia haiwezi kutikisika. Kwa sababu gani? Watakaotikisika ni wale waliopo ndani ya kiza. Halo.
Halo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu nataka nikufunulie ufahamu, ili uelewe, ujue kabisa kwamba Mungu kuna kitu anataka kufanya katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Leo nimekuja kukuambia kwamba hakikisha unakuwa makini sana juu ya prophecy. Prophecy inapokuja, cha kwanza nataka nimalizie kwa pointi hii. Maana ya prophecy. Prophecy kazi yake cha kwanza inakujuli. Mungu anazungumza na mwanadamu au nabii au mtume au mchungaji au mwinjilisti, hata mwana maombi. Haleluya.
Amen.
Mungu anapoleta unabii, lengo la ule unabii ni kuja kutengeneza prophecy ya shetani. Shetani analeta unabii cha kwanza ili muamini. Ukishaamini kwamba hii nchi yetu tunayoishi tarehe fulani nchi yote mbingu itashuka. Hiyo ni prophecy ya shetani. Na kweli dunia yote mkiamini kwamba tarehe fulani dunia itashuka, lazima dunia ishuke. Kwa sababu gani? Hiyo prophecy imetengenezwa na kuzimu. Hiyo prophecy imetengenezwa katika manabii wa kuzimu. Na hao manabii wa kuzimu wametoa sumu zao kupitia vinywa vyao, na hivyo vinywa vyao vimetoa sumu, zimekamata fahamu za watu. Watu wameacha kuomba, wanaamini kwamba wanasubiri tarehe ya siku dunia kushuka na kufunikwa na watu kufa. Kwa hiyo mtu ukisema usubiri kwamba siku fulani ni siku ya kufunikwa kwa dunia, wewe unayesubiri hiyo siku ifunikwe, utafunikwa peke yako. Ndio unakuta wale walioaminishwa kwamba mwaka huu utakuwa na mafuriko. Haleluya.
Amen.
Ukiamini mwaka huu utakuwa na mafuriko, nyumba yako peke yako ndio itakayosombwa. Kwa sababu wale wanaoamini kwamba haya mafuriko yapo, lakini kwa ajili ya wale ambao wanaomwasi Mungu.
Amen.
Ukijua kabisa kwamba maasi haya ni kwa ajili ya wale wanaomwasi Mungu, wewe huwezi kupata mafuriko. Haleluya.
Amen.
Amen.
Prophet inayotoka na Mungu, Mungu anaweza akatoa taarifa, anasema na manabii ili uokoe. Mungu hawezi kukufunulia nabii jambo alafu akanyamaza kimya. Anakupa jambo kama ni janga linalotokea kwenye nchi yako au mahali popote, anakwambia omba kwa ajili yake. Unapoona shida inatokea alafu wewe uliambiwa uombe kama ni nabii wa Bwana, maana yake wewe unatadaiwa mbinguni. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nilimwambia Mungu ni bora usinionyeshe kuliko unanionyesha alafu siwezi kutetea. Hakuna faida. Mungu anakuonyesha kwamba nyumbani kwako watoto wako 20 wote wanakufa. Alafu nasema Bwana ameniambia watoto wangu watakufa. Sijawahi kusikia manabii hao ambao wametoa prophecy. Kwa habari Mungu amenifunulia leo watoto wangu wanakufa. Anasubiri siku watoto wamekufa, anasema Bwana aliniambia kabisa. Kwa nini wanapoonyeshwa prophecy watoto wao wamevamiwa, wanaingia na kufunga na kuomba? Kwa nini wanapoambiwa mafunuo juu ya kitu fulani kinatokea hawaombi? Manake Mungu ana uwezo wa kukuamini kusema na taifa, alafu akiona usimami, maana yake anakushusha cheo. Bwana akaniambia wako watumishi wakubwa ambao Mungu amewaamini duniani na wengine wasiojulikana, ila amewapa kusema nao. Ameniambia amewapa kusema juu ya dunia na taifa na mambo mengine na vitu vingine vya ulimwengu, ila wamekuwa hawasimami kwenye nafasi, wanaona alafu wanatafuta umaarufu wa kutumia kuona. Sasa Mungu amesema kupitia hilo manabii wote wasiosimama na Mungu lazima waangamie.
Amen.
Manabii wote ambao wameaminiwa na Mungu mwanzo ni saa ya kushushwa. Kwa sababu mwaka 2021, 2022 Bwana akaniambia wako manabii wakubwa na watumishi wakubwa, mitume na manabii na wachungaji wakubwa tunaowajua katika nchi ya Tanzania na duniani, ambao waliokuwa wanatumika na Mungu, walipewa nafasi ya kuingia hata ikulu, wa kuingia mahali popote na kutoka. Walikuwa na uwezo wa kumwambia hata kiongozi fulani tukuombee na wakakubali, kuliko sisi ambao bado nchi haijatujua. Lakini wamekuwa wakisemeshwa na Mungu, wamekuwa bize na kutafuta maslahi yao. Sasa Mungu amesema wasiporudi katika magoti, Bwana atawaangamiza.
Na hii prophecy ambayo ninaongea leo, Bwana ambayo alinisemesha juu ya hao manabii walioaminiwa kwenye taifa, wanaonyeshwa alafu anasubiri atokee. Bwana amesema atadili nao mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Ambao watu watashika mdomo, amekufaje, ameangamiaje. Lakini leo hii ninaongea, mtakumbuka matajiri azungumza nini. Sasa kitu ambacho ninachotaka nimalize siku ya leo, point kubwa, usitishwe na prophecy, usitishwe na unabii unaotoka, simama na Mungu. Haleluya.
Amen.
Nitakuja na maombi ya siku 3 juu ya kuombea dunia, juu ya kuvunja kila unabii waliouona ulioonekana unakuja kuangamiza dunia. Haijalishi ni wa kipepo, haijalishi ni wa kiungu. Tunakuja kuahirisha mipango kwa wana wa Mungu, tunasababisha mipango hiyo itimie kwa watu ambao sio wa Mungu. Watu ambao sio wa Mungu, acha mipango ya Mungu itimie, mipango ya uharibifu itimie, kwa sababu wataangamia wao wasiosimama na Mungu.
Amen.
COVID-19 inaangamiza wale wasiosimama na Mungu, kwa sababu COVID-19 imekusudiwa na Mungu. Mungu amegonga muhuri ili iangamize wale wasiomwamini Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Basi acha nimshukuru Mungu juu yako, nimwambie Mungu asante, ila tutakuja na maombi special ambayo yatakuwa kwa ajili ya kuombea dunia. Kwa hiyo usikose kufuatilia pia chaneli yetu ya YouTube. Japo unasikiliza unatazama kipindi hiki kupitia Promova TV, unatazama kipindi hiki kupitia HMC TV, na pia unatazama kipindi hiki kupitia HVT channel Matajiri. Usiache kufuatilia hivyo vipindi hizo channel ili kusubiri maombi maalum kwa ajili ya kutetea wewe na familia yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana.
Amen.
Hebu tuombe. Baba, katika jina lako Yesu tunasema asante kwa ajili ya upendo wako. Mungu, najua umekusudia mengi juu ya dunia, umekusudia mazuri juu ya dunia, na shetani amekusudia mabaya juu ya dunia. Shetani amefika mahali amekamata mpaka kanisa la Mungu limekuwa likitetemeka, wakati Bwana umesema watumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Mungu, nasi tunaamini imani zilizopo ndani yetu ni zaidi ya mlima Sayuni. Bwana, tunaomba usimame mwenyewe, pigana juu ya dunia. Namfunika ndugu yangu huyu aliyenitazama toka mwanzo mpaka mwisho. Mungu, tetea familia yake, kila matatizo na majanga ambayo shetani amekusudia juu yao, Mungu yakashindwe katika jina la Yesu. Nimeomba nikiamini kwamba Bwana baraka zako zitaenda kwa pamoja nao, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru. Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Shalom.